Katika uwanja wa hoteli ya Sahara West Ruaka, vigogo wa Jubilee wanaompigia debe mgombea na tiketi ya chama cha UDA wamesuta vikali serikali, wenzao wa Jubilee ambao huunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na idara ya usalama kwa kile wanasema ni kupanga njama za kuwadhulumu katika uchaguzi mdogo wa Kiambaa.
Tuwaulize wenzetu waache vitisho na waache kutumia polisi. Waache polisi wafanye kazi yao na wasiingilie IEBC.
And we expect the will of Kiambaa people shall be determined by the ballot that we shall cast.
Kwa upande wao, wabunge wa Jubilee wanaompigia debe Kariri Njama wanadai kwamba kilio cha wenzao wa UDA ni njama ya kupata huruma kutoka kwa wananchi.
Tukasema kampeni zetu zitakuwa za amani. Wenzetu wamekuwa wakitafuta njia ya kuleta mvurugano ndio wapate ile tunaita sympathy vote. Sympathy vote ya kumaanisha ya kwamba serikali ndio inawapiga. Mumezunguka Kiambaa tangu tuanze hii kampeni. Hamujaona askari kwa uwanja, hamujaona DC kwa uwanja akifanya kampeni. Hii ni kampeni ya wanasiasa na wanasiasa.
Aidha, wanadai kwamba mpango wa UDA ni kutumia masuala ya umaskini kuwachochea wananchi na haswa vijana ili kuvuruga amani ya taifa kwa lengo la kutoa uongozi.
Wamekuwa very confused because that is not the campaign that they know. Wamezoea kampeni ya mapigano na kampeni yetu ni kampeni ya amani, na ndio unaona hata watu wetu wameanza kugundua ya kwamba hawa ni watu wanataka uongozi na nguvu.
Hata hivyo, kulingana na afisa mkuu wa tume ya uchaguzi na mipaka Kiambaa, Peter Kamau Muigai, IEBC wako tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
We are asking the people of Kiambaa to be peaceful, and we are also appealing to the politicians to stop whipping emotions of the people of Kiambaa.
Hii leo imekuwa siku ya mwisho ya kufanya kampeni na sasa mpira umeachwa mikononi mwa wapiga kura wa Kiambaa, tume ya IEBC kwa ushirikiano na idara ya usalama hadi tarehe 15 ambapo wanakiambaa wataamua nani atakayehitimisha hatamu iliyoachwa wazi na marehemu aliyekuwa mbunge wa Kiambaa Paul Koinange. Nikiripotia runiga ya K24 kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.